Hello guys, kwa majina naitwa Regan. Karibuni nyote na muweze kulike na kusubscribe kwa channel hii, maana leo hii nimeweza kutumwa niweze kukuja milimani, maana kuna watu kuna matatizo na tungependa tuweze kuwatabiria. Maana siku hii ya leo ni siku yenye mzee mwenyewe ataweza kufika na ataweza kutabiria watu matatizo yao na kila kitu itakuwa sawa. So guys, stay tuned, muweze kusubscribe katika channel hii na msiweze kuondoka, maana matatizo yako yoyote itaweza kusuluhishwa. Ukiwa na jambo lolote, we utaweza kunitafuta, namba iko hapo chini, utanipigia na tutaweza kutatua matatizo yako. Leo hii mzee anataka kukuja ili uweze kuongea na mzee na mzee aweze kutabiria mtume wa ajabu. So guys, mkuwe tayari kusikiza mtume wa ajabu, maana atakuwa kuna maneno muhimu angependa kuongelelea na kuna watu waliotuma dhabihu wataweza pia kutabiriwa. Guys, kama mnavyoona ndo huyu mtume wa ajabu amefika na kuna vitu.
Mjukuu wangu Regan, mjukuu wangu Regan,
Ndiyo mtume, ndiyo mtume,
maana sababu iliyofanya nikuite milimani,
ndiyo mtume,
yule mishoni niliyokutuma, yule mtoto alikuwa ameharibiwa kichwa, maana niliona uliweza kukumsaidia, ukaweza kufanya hadi nikafika katika hilo boma na kuweza kwa kusaidia watu tofauti wenye shida, tena shida gumu sana.
ndiyo, ndiyo mtume, ndiyo, ndiyo mtume, ndiyo, ndiyo mtume,
Mimi mnayeniona hapa, mimi ni mtume wa ajabu.
ndiyo mtume,
Kazi zangu nazifanya peupe mlivyoona nilivyotabiria.
ndiyo mtume,
Yule mtoto aliyetumiliwa na madawa niliweza kwa kumsaidia na nikaweza kumvuta kwenye kitambaa.
ndiyo mtume, ndiyo, ndiyo,
Nimekuja hapa sababu kuita mjukuu wangu Regan, maana nimeona kuna watu wanayekutafuta, watu wana shida tofauti.
ndiyo mtume, ndiyo mtume, ndiyo, naam,
Kuna watu waliyerogwa miguu, kuna watu waliosukumiwa ugonjwa wa kifafa, kuna watu waliosukumiwa ugonjwa usiojulikana, mwili zao zinauma.
kweli, ndiyo mtume, ndiyo, ndiyo,
Maana nimekuita milimani kwa kuweza kuwatabiria shida zao, na sitaweza kwa kutabiria kwa kuweza kuwataja majina.
ndiyo mtume, ndiyo, ndiyo mtume,
Taweza mjukuu wangu Regan, nitaweza kwa vyovyote vile kwa kuweza kuvuta wale watu wenye shida ngumu zaidi.
ndiyo, ndiyo mtume,
Mjukuu wangu Regan,
ndiyo mtume,
maana namuona Fatuma, namuona Fatuma ana tatizo mjukuu wangu,
ndiyo mtume, ndiyo, ndiyo mtume,
anahitaji usaidizi tena mkubwa sana mjukuu wangu, na ndio maana nimeweza kwa kukuregesha milimani.
ndiyo, ndiyo mtume, ndiyo,
Unaona huu mlima ulivyokuwa wa ajabu, hakuna mtu anayeweza kupanda juu ya huu mlima kama si mimi mtume wa ajabu na nguvu zangu mimi ninazozitumia kwa kuweza kufanya kazi.
ndiyo mtume, ndiyo mtume, ndiyo, ndiyo, ndiyo mtume,
Nimekuvuta kutoka msitu uliokuwa umeweza kufika milimani.
ndiyo, ndiyo mtume,
Huyo dada anayefanya kazi anayeitwa Fatuma anafanya kazi mzuri sana mjukuu wangu, lakini pesa haimsaidii, ndoa hakukaliki, maneno kila wakati, na akilala anaamka mwili kama unauma, na anaota ndoto mbaya, anasukumiwa ndoto za nyumbani, anahangaika sana usiku, mjukuu wangu Regan.
ndiyo, ndiyo mtume, ndiyo, ndiyo mtume, ndiyo, ndiyo mtume, ndiyo, ndiyo mtume,
Lakini kama mimi mtume wa ajabu
ndiyo,
nitaweza kwa kutuma kwake ukaweze kumsaidia, maana shida zake ni mzito, zinahitaji dawa, na dawa ni mafuta ya uponyaji ya mtume wa ajabu.
ndiyo, ndiyo, ndiyo mtume, ndiyo, ndiyo,
Hiyo mafuta nitaweza kwa kuweza kwa kuvuta niweze kukutuma nayo katika boma lao.
ndiyo,
Hiyo kazi inahitaji mafuta, mjukuu wangu Regan, maana si kazi rahisi.
ndiyo mtume, ndiyo mtume, ndiyo,
Maana naona mchawi aliyeandaa kwa kuharibu familia yao anaandaa tena kwa kuandaa kaburi katika boma lao.
ndiyo, ndiyo mtume,
Mjukuu wangu Regan,
ndiyo,
kuna dada anayefanya kazi ng'ambo,
naam,
mamake aliweza kusukumiwa ugonjwa,
naam,
amekutafuta, amekutafuta mjukuu wangu.
ndiyo, amenitafuta, ndiyo,
Naomba ukaweze kumsema, maana mizimu zaniambia kuna aliyekutafuta na ameweza kwa kufanya vyovyote kwa kuweza kumtafuta mtume wa ajabu.
ndiyo, ndiyo mtume,
Maana naangazia sana, naona kuna mtu kwa aliyeharibiwa miguu, naona kuna mtu aliyesukumiwa ugonjwa,
ndiyo, ndiyo, ndiyo,
naona.
Kuna mtu kama ndugu yake katika familia, namuona anahangaika mjukuu wangu,
Ndiyo. Ndiyo mtume.
isije mjukuu wangu asihitaji usaidizi.
Ndiyo. Ndiyo.
Na mimi mtume wa ajabu, mimi ni mtumishi kwa wote, maana natibu maskini, natibu tajiri, natibu mtu asiyejiweza.
Ndiyo mtume. Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Yule yeyote ataweza kutafuta mjukuu wangu Reagan, kuweza kwa kumtafuta, nitaweza toka milimani, nitaweza kushuka kwao na kuweza kufanya maajabu.
Ndiyo mtume. Ndiyo. Ndiyo mtume. Naam. Ndiyo.
Maana si watume wote wanayejitolea kwa kusaidia peupe.
Ndiyo. Ndiyo.
Wengi wanatumia madawa, wengi wanatumia kwa kutapeli, lakini mimi mtume wa ajabu, kwa kupitia mjukuu wangu Reagan, hatimaye ukiweza kumtafuta utapata uponyaji.
Kweli. Kweli mtume. Ndiyo. Naam. Ndiyo. Ndiyo. Naam.
Mimi nikishuka katika boma lao, hata ukuwa ulipandwa dawa, ikuwa walifufua mtu ndani yako, mimi nitaweza kwa kumregesha ndani ya kaburi na kuweza kwa kuamrisha nyota yako ikaweze kung'aa.
Ndiyo mtume. Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo mtume. Ndiyo.
Maana namuona huyu dada anasumbuka sana, nyumbani kwao hakuna amani.
Ndiyo mtume. Ndiyo.
Ameweza kuanzisha nyumba mjukuu wangu, ameweza kuanzisha nyumba katika boma lao,
Ndiyo. Ndiyo mtume.
lakini hiyo nyumba haijaisha.
Kweli.
Hiyo nyumba haijaisha, inahitaji mafuta mjukuu wangu.
Ndiyo mtume. Ndiyo mtume.
Hilo boma linahitaji mafuta, linahitaji mafuta mjukuu wangu Reagan.
Ndiyo mtume. Naam. Naam.
Ukaweza kumwambia, nimeweza kusema kama mimi mtume wa ajabu, ile nyumba linahitaji mafuta, hiyo boma.
Ndiyo. Ndiyo mtume. Naam.
Na kabla ya kutoka hapa milimani, kama nitaweza kuweza kwa kukutuma katika boma lao, maana nguvu zangu zinasema ukaweza kumsaidia
Ndiyo mtume. Ndiyo. Ndiyo mtume.
huyo mamaka aliyerogwa miguu.
Ndiyo.
Sitaki hata unitajie kwa jina, maana nguvu zangu zina nguvu zaidi na zinafanya kazi peupe ninaposema.
Ndiyo mtume. Ndiyo. Ndiyo mtume.
Ule mamaka aliyerogwa miguu, mjukuu wangu,
Naam.
ile kaburi iliyokuwa kwao kwa shamba lao,
Ndiyo mtume.
ni babu yake aliyekufa kitambo wa familia, waliweza kumfufua, maana waliona umama ana imani, anaomba sana, na alikuwa nyota zake zilikuwa zinatamani kuwa mfanyibiashara, lakini waliweza kukazia.
Naam. Ndiyo. Naam. Ndiyo. Naam. Ndiyo. Ndiyo.
Mjukuu wangu, ukaweza kumwambia huyo msichana, huyo dada,
Naam. Ndiyo mtume.
ukaweza kumwambia kuna kaburi linaandaliwa kwa boma lao, maana hizo miguu si bure, hizo ni za kusukumwa na watu waliyekufa.
Naam. Ndiyo. Ndiyo. Naam. Ndiyo.
Huyo mama anayekuja kwao kila wakati, kila wakati,
Ndiyo. Ndiyo mtume.
waambie wakaweze kuharakisha, maana kaburi linaandaliwa kwa matanga.
Ndiyo. Ndiyo mtume. Naam.
Hiyo matanga sitaweza kusema ni ya mama ama ni ya huyo ndugu yake, maana naona ndugu yake alisukumia pia ugonjwa.
Ndiyo mtume. Ndiyo. Ndiyo.
Sitaweza kusema ni ya nani, ila tu mimi ningependa mjukuu wangu ukaweze kumtembelea, ukaweza kumwambia mimi mtume wa ajabu nitaweza kwa kuweza kutoka milimani baada ya siku 2.
Ndiyo mtume. Ndiyo. Ndiyo. Naam. Ndiyo mtume. Ndiyo. Naam.
Ningependa sana mjukuu wangu ukuwe kwa ile boma, nikaweza kushuka katika ile boma, maana naona kuna vifo za watu wengi.
Ndiyo. Naam. Naam.
Ukaweza kumwambia mjukuu wangu,
Ndiyo mtume.
mjukuu wangu Reagan,
Naam.
maana kuna dada anayelia
Yes.
anafanya kazi US.
Naam.
Huyo dada anateseka, anatamani kurudi nyumbani mjukuu wangu.
Naam. Ndiyo mtume.
Visa yake ya kurudi iliweza kupotezwa kwa njia isiyojulikana.
Ndiyo. Ndiyo. Naam.
Pesa aliyokuwa anatumia mama, pesa haitoshi, pesa haitoshi mjukuu wangu, maana anapopata mshahara magonjwa yanazidi kwao, magonjwa yanazidi, simu za majirani, mama sijui amelazwa, hizo ni magonjwa.
Ndiyo. Naam. Ndiyo. Naam. Ndiyo. Naam. Ndiyo. Naam. Mm.
Wewe Hadija, naye kuona Hadija, Hadija, namuona Hadija mjukuu wangu.
Ndiyo. Naam.
Hadija anakutafuta mjukuu wangu, maana Hadija ako sehemu za kazi, sehemu za Canada,
Ndiyo mtume. Ndiyo.
ako kazi sehemu za Canada mjukuu wangu, anakutafuta mjukuu wangu Reagan, maana ana shida.
Ndiyo mtume. Naam. Naam.
Hadija ana mtoto kwenye nyumba, amezaa mtoto, mtoto hajawahi tembea, ametumia pesa mingi Hadija.
Ndiyo. Ndiyo. Naam. Ndiyo mtume.
Hadija, umetumia pesa mingi sana, Umetumia pesa mingi kwenye makanisa, hospitali, mtoto hajapata uponyaji.
Ndiyo. Ndiyo.
Na kuambia tafuta mjukuu wangu Reagan anapotoka milimani
Naam mtume. Ndiyo.
akaweze kutembelea kufika kwenye boma lako, maana akishuka katika boma lako ataweza kushuka na mafuta ya mtume wa ajabu ule yote aliyetengeneza.
Naam. Ndiyo. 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 Ndiyo.
Maana wakati ulipokuwa mimba mjamzito, kuna mama uliopewa akuwa anakusaidia kwa kupika chakula, aliweza fanya maajabu, aliweza kutengeneza dawa, na sitaweza kwa kumtaja, maana hii ni kazi nataka ifanyike peupe katika boma lako.
Ndiyo. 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 Ndiyo mtume. Ndiyo. Ndiyo mtume. Ndiyo.
Ukaweza kumtafuta mjukuu wangu Reagan.
Ndiyo mtume.
Mjukuu wangu Reagan, namuona Zulfa, namuona Zulfa mjukuu wangu Reagan,
Naam. Ndiyo. Ndiyo mtume.
maana huyu dada anayefanya kazi Qatar amefanya kazi kwa muda,
Ndiyo mtume. Ndiyo.
amefanya kazi kwa muda mjukuu wangu, ameweza kutumia mwanaume pesa, mwanaume akaweza kumdanganya na jenga nyumba.
Naam. Ndiyo. Ndiyo mtume.
Huyo mwanaume aliweza kutengeneza na dawa, aliweza kuvutwa kutoka kwenye ndoa na mama mkwe.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Wewe Zulfa, shida yako ni ndogo, lakini si ndogo vile unavyofikiria.
Ndiyo.
Ukaweza kutafuta mjukuu wangu Reagan, nikaweza kutatua shida yako nikiwa milimani, nikaweza kumtuma mjukuu wangu, maana namupa kazi, ukaweza kumtafuta, uwe wa kwanza kusaidika kwa kupitia mjukuu wangu Reagan, maana si wote wanayesaidiwa na mitume.
Ndiyo mtume. Ndiyo. Ndiyo mtume. Ndiyo. Ndiyo mtume. Ndiyo. Ndiyo mtume. Naam. Ndiyo.
Kwa wale watu waliyekuwa wengi, mtume anasaidia mmoja, lakini mimi mtume wa ajabu nikiwa hapa na mjukuu wangu Reagan, mimi ni mtume kwa wote, maana mimi natenda vitu za ajabu.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo mtume. Naam. Ndiyo. Ndiyo mtume.
Mjukuu wangu Reagan,
Naam.
kuna bwana anayeitwa Kevin,
Ndiyo mtume.
kuna bwana anayeitwa Kevin ana shida za ndoa.
Ndiyo. Ndiyo.
Kuna mwanamke aliyemuoa, huyo mwanamke alitoka kwenye ndoa akilia.
Ndiyo. Ndiyo.
Huyo mwanamke alikuwa amechanjiwa dawa, maana nguvu zangu zinaniambia huyo mwanamke aliweza kuondoka,
Ndiyo. Ndiyo mtume. Ndiyo.
aliweza kuondoka mjukuu wangu Reagan
Ndiyo.
na nguvu zake za kiume, hazai, ana pesa, lakini huyu mwanamke hakai.
Ndiyo. Naam. Naam.
Kevin, ukaweza kumtafuta mjukuu wangu Reagan, maana unaandaliwa kwa kuweza kuharibiwa, kusukumiwa uwazimu.
Naam. Naam.
Tafuta mjukuu wangu Reagan ukaweza kupata uponyaji kwa kupitia mafuta ya mtume wa ajabu.
Ndiyo. Ndiyo mtume.
Maana unapokuwa na shida gumu, unapoona nitaweza kwa kutembelea kwa boma lenyu kwa kupitia mjukuu wangu Reagan.
Ndiyo. Ndiyo mtume.
Mjukuu wangu Reagan,
Ndiyo.
mjukuu wangu Reagan,
Naam.
huu mlima unaouona
Ndiyo mtume.
ni mlima wa miungu, mlima wa mitume wote wanayekutana hapa katika huu mlima.
Ndiyo. Ndiyo mtume. Ndiyo.
Mambo ya ajabu yanafanyika, mambo ya ajabu yanafanyika.
Ndiyo mtume. Ndiyo.
Ningeweza hata kumvutia
Ndiyo.
ule dada anayefanya kazi ng'ambo,
Ndiyo mtume.
aliyekuwa na shida mama yake aliyerogwa miguu, ningeweza kumvuta katika huu mlima kwenye kitambaa aliyemroga mama yake.
Ndiyo. Ndiyo mtume.
Lakini hiyo ni kazi ya mafuta, mjukuu wangu.
Ndiyo mtume.
Nitakapokutuma katika boma lao, huyo ndio mtu wa kwanza mwenye nguvu zangu zimeniambia kama mimi mtu wa ajabu, mtume wa ajabu, ukaweza kumsaidia, ukaweza kufika kwenye boma lao.
Ndiyo. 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 Ndiyo mtume. Naam.
Maana sitaki kufikia siku ya kesho, ukiweza toka milimani leo na kutuma ukaweza kumtafuta, maana mafuta ikiweza kuandaliwa, nguvu zinamtabiri yeye.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Yeye ndio nyota ndani ya familia yao, yeye ndiye anayesaidia.
Ndiyo mtume. Ndiyo.
Lakini akipata pesa, mashida, ugonjwa, simu zinapigwa aina tofauti tofauti, watoto wako pale, naona watoto anayewasaidia, watoto wa familia.
Ndiyo. Naam. Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Naona huyo dada anang'ang'ana kuwasaidia kusoma, anawalipa, analipa school fees ya shule wakaweza kusoma, lakini watoto wamekaliwa na nyota, watoto wamekaliwa na nyota, mjukuu wangu.
Ndiyo mtume. Ndiyo. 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 Naam.
Ukaweza kumwambia,
Ndiyo.
ukaweza kumwambia
Ndiyo mtume.
dhabihu ya mafuta, mafuta ya mtume itaweza kumsaidia hata akiwa mbali, akiwa US, akiwa wapi Canada, Australia, Saudi Arabia, akiwa wapi Singapore, mafuta ya mtume inaenda sehemu zozote.
Ndiyo. Naam. Ndiyo mtume. Ndiyo. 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 Naam. Ndiyo mtume.
Mafuta ndio kila kitu, inavunja, inateketeza.
Ndiyo. Ndiyo mtume.
Maana kukwata na mganga aliyeendewa kwake, nitaweza kumvuta peupe, akaweza kuandaa mafuta, mafuta awe mtu wa kwanza, maana nimevuta shida zake, na kuna kaburi, asisahau kuna kaburi.
Ndiyo. Ndiyo mtume. Ndiyo. Naam. Ndiyo. Ndiyo mtume.
Matanga imeandaliwa mjukuu wangu.
Ndiyo. Nitamfikishia habari mtume.
Mjukuu wangu Regan,
Naam.
naona kuna mwanaume
Ndiyo.
aliyetapeli
Ndiyo.
dada anayeitwa Diana.
Naam.
Wewe Diana unatamani sana mwanaume mzuri, lakini wote unaowapata wanakudanganya na wanakula pesa zako, wanakuacha.
Ndiyo.
Nataka nikuambie, si kwa kupenda kwako uliweza kusukumiwa damu ya ukahaba, uliweza kufufuliwa mtu aliyekufa ndani ya familia yenu, hiyo si damu yako.
Ndiyo. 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 Naam. Ndiyo.
Ukaweza kutafuta mjukuu wangu,
Naam.
maana naona nyota yako nyota mzuri, una roho ya kusaidia, roho ya kusaidia yatima, watu wasiojiweza, lakini roho ya uchawi umeweza kusukumiwa, si kwa kupenda kwako utaweza kusaidiwa.
Ndiyo mtume. Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Ukaweza kutafuta mjukuu wangu Regan,
Ndiyo mtume.
niweze kukufikia, maana niko tayari kwa kuwasaidia.
Ndiyo. Ndiyo.
Mjukuu wangu, niko tayari, wale watu wanayekutafuta wataweza kupata uponyaji kwa kupitia mimi, mtume wa ajabu,
Naam. Naam.
mtume asiyejulikana, mtume mwenye nguvu zake, mtume wa miungu, hadi aliyekukosea, aliyekuibia, naweza kwa kumvuta na kuweza kumpiga kwenye radi, naweza kumgeuza kuwa kitu cha ajabu, uwe mshtuko wangu.
Naam. Ndiyo mtume. Ndiyo. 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 Naam.
Regan, mjukuu wangu,
Ndiyo mtume.
usiweze ukiweza rudi kwenye mishoni inayokutuma,
Ndiyo. Ndiyo mtume.
usisahau mishoni ya kwanza, tafuta watu 10 niliowatabiri hapa, au Fatuma awe wa kwanza.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo mtume. Ndiyo.
Ule dada aliye mamake aliye mgonjwa, umeona alifura miguu, awe wa kwanza, maana kuna kifo kwao kaburi, maana ameandaliwa kaburi kwa siku 7.
Ndiyo. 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 Ndiyo mtume.
Nikaweza kuondoa hiyo kaburi. Unapotoka hapa milimani, ukaweza kumwambia atafute mafuta, maana hiyo kaburi sitaweza kusema ni ya nani,
Naam. Naam. Ndiyo mtume. Ndiyo. Naam.
sitaweza kusema ni ya nani, mjukuu wangu akaweza kutafuta,
Ndiyo. Ndiyo.
maana nitaweza kumsaidia mimi mtume wa ajabu.
Naam. Ndiyo mtume.
Mjukuu wangu Regan,
Naam mtume.
katika huu mlima nimeweza kukuita
Ndiyo. Ndiyo.
kwa kukujaza nguvu na imani na kukupa mafuta zote za kuweza kuwatibu wale watu wanayekuwa na ugonjwa.
Ndiyo mtume. Ndiyo. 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 Ndiyo mtume.
Mjukuu wangu Regan, kuna watu wanayesukumiwa ugonjwa wa ukimwi, ugonjwa wa kifafa, ugonjwa wa ngozi.
Naam. Ndiyo mtume. Ndiyo. Ndiyo.
Uponyaji uko ndani ya mafuta ya mtume wa ajabu.
Ndiyo. Ndiyo.
Ukiwa na ugonjwa wa tiba, ugonjwa wa ukimwi,
Ndiyo mtume. Ndiyo mtume.
nitaweza fika kwa boma lako na kuweza kutoa ugonjwa, utaweza kuishi miaka mingi,
Ndiyo mtume. Ndiyo. Ndiyo mtume.
maana niko tayari kwa kuondoka, niko tayari kwa kuondoka mjukuu wangu.
Ndiyo mtume. Ndiyo mtume.